Alright, nam karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali vya barani Afrika, lakini vimekuwa vikihusisha magwiji ambao wanakuwa wakitoka nchi mbalimbali katika harakati za kuzitafuta tiketi za kuendelea michuano hii kwa upande wa robo finali. Mchezo ambao unaenda vumbi Machi 19 mwaka 23 katika viwanja vya Benjamin Mkapa ni mchezo ambao utahusisha wapenzi na wadau wa soka wa klabu ya Yanga wakiwa wanawakaribisha US Monastir wa Arabu kutokea Tunisia baada ya mchezo wa kwanza kuweza kutamatika nchini Tunisia na US Monastir kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa mtungi. Yanga wanakwambia waje tumalizane katika dimba la Benjamin Mkapa, tueleze kinagaubaga ilikuwaje mchezo ule tukawamiliki, lakini wao wakaibuka na ushindi wa alama 3. Yanga endelea kujiandaa na mchezo yao ya kombe la shirikisho barani Afrika special katika viwanja vya nyumbani. Wameendelea kuwa magwiji, lakini pia wameendelea kuonesha ukomavu na uhitaji mkubwa wa kuhakikisha wanazitafuta alama 9 katika dimba lao la Benjamin Mkapa, viwanja ambao mpaka sasa hawajapoteza mchezo wote. TP Mazembe ameweza kulala katika viwanja hao mikono ya Yanga katika uwanja wake wa nyumbani kwa 3-1, huku Real Bamako akiendelea kupokea kichapo cha 2 kwa mtungi katika mchezo wao dhidi ya Yanga kwa upande wa kombe la shirikisho. Kikosi cha Yanga kimeendelea kujiandaa vyema kupitia kocha wao mkuu Profesa Nabi. Amezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu wa kikosi umeendelea kuwa mkubwa, lakini wanahakikisha wanatafuta kikosi ambacho kitakuwa na wakati mzuri, lakini pia wataamini wanahitaji kutafuta pointi 3 ambazo zitawafanya wao waweze kushiriki katika upande wa robo finali. Lakini pia Cedric Kaze ameweza kuzungumza wazi na kusema kwamba kikosi kitakachoenda kuanza katika dhidi ya US Monastir katika mchezo wao wa kombe la shirikisho kitakuwa ni kikosi ambacho kimezoeleka, licha ya kuwa kutakuwa na mabadiliko madogo, lakini tunaamini tutaenda kufanya vyema kwa maana hatuna mchezaji ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo tuna wakati mzuri, lakini pia tuna wasaa mzuri wa kumpanga mchezaji yoyote kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi na aina ya mpinzani tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo goalkeeper tutamkuta yupo Didier Diarra, lakini safu ya ulinzi tutakuta imeunganishwa na watu wanne hapa, nikimzungumzia Juma, tukimzungumzia Lomalisa Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Watakuwa ni safu ya walinzi wa watu wanne ambao watahakikisha wanamlinda Didier Diarra katika harakati za kuzuia magoli asiweze kuingia. Kwa hiyo na ukiwa unatazama ni safu ya ulinzi ambao mpaka sasa wameweza kufunga magoli mengi, lakini pia wameweza kuruhusu magoli mengi machache kwa upande wao, kwa maana ukiwa unaangalia kwa haraka haraka wameweza kucheza michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Real Bamako ugenini, lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa tatu ulikuwa ni dhidi ya Real Bamako pia ugenini. Kwa hiyo ukitazama utaona katika michezo yote hiyo wameweza kuruhusu goli 6, lakini wao wameweza kuruhusu goli 2. Kwa hiyo utaona namna gani imekuwa ni safu ya ulinzi ambayo imekuwa ni solid sana, lakini pia imekuwa ni safu ambayo imekuwa ikipunguza gaps nyingi za kuruhusu mipira kuweza kumfikia golikipa. Lakini pia katikati tutamkuta yupo Yannick Bangala pamoja na ya Musonda, Kennedy Musonda akiwa ana Tuisla Kisinda akiwa anahakikisha mipira inafika pembeni kwa ajili ya kumlisha Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki pamoja na Musonda. Kwa hiyo katikati kumkuta Yannick Bangala, Kisinda pamoja na Mudathir, hii inakuwa ni kiashiria kizuri kwamba wanahakikisha mipira wanaitafuta kwa nguvu, lakini pia mipira ikipita katikati basi wawe na uwezo wa kuitumia, kwa maana ukiwa unamtumia winga kama Mudathir pamoja na Kisinda, au ukiwa unamtumia winga kama Musonda, bado inakuwa ni advantage kwa wachezaji wako au kwa timu kiujumla, kwa maana ni wachezaji ambao hata wakifika ndani ya box wanakuwa na uwezo wa kufunga, kwa maana wamelizoea goli, lakini pia wameendelea kuonyesha ukomavu katika michuano hii. Kwa hiyo kwa kutumia wachezaji kama hawa inakuwa inakupatia kitu cha ziada ambacho kinamfanya mchezaji hata anapokuwa yupo mchezoni, lakini anakuwa anajua majukumu yake katika michuano hii, kwa maana anajua akipoteza mpira wapi anabidi akae, wapi anabidi akabe, na anapokuwa na mpira wapi anabidi autoe. Lakini pia tukija safu ya ulinzi ya ushambuliaji tutamkuta yupo Fiston Kalala Mayele, tutamkuta Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda, hao ambao ni wachezaji watatu ambao watakuwa wako mbele, lakini Mayele akiwa anaongoza kikosi hichi kwa kuwa katika box la timu pinzani kuhakikisha kama mipira yote inayofika inakonvertiwa kuwa magoli. Kwa hiyo yeye atakuwa kazi yake ni kupokea chakula anachokipata kutoka kwa Aziz Ki pamoja na Musonda kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanatafuta magoli mengi. Lakini pia sometimes kupitia wingers Mayele anaweza akawata mipira ambayo inaweza kuwa ina faida kwa kikosi cha Yanga, lakini pia kwa timu kiujumla katika harakati za kutafuta magoli. Kwa hiyo kuwepo katika kikosi kunakuwa kunawapa faida kama hiyo. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kitakuwa ni kama hivyo. Juma atakuwa, Diarra atakuwa golini, Shaban Juma, lakini pia Lomalisa, Mwamnyeto, Job Bangala Kisinda, Mudathir Yahya Mayele, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Hao ndio watakuwa ni top 11 au top first 11 ya kikosi cha Yanga katika mchezo wao dhidi ya US Monastir ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa mwaka 23, akimkaribisha kwa raundi ya pili. Mchezo wa kwanza Yanga ameweza kulala yo katika uwanja wa ugenini. Sasa ni zamu yake yeye kumlaza yo US Monastir katika uwanja wake wa nyumbani, kama hataweza kufanya hivyo kusudi aweze kuvuna alama tatu ambazo zitampa imani au kumsogeza kuelekea michuano hii ya robo finali kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tukwambie tu bonyeza neno hilo, turn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand, nikutakie wakati mwema na vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye.